Naam, karibu msikilizaji, nikufahamishe yanayotokea na kinachoendelea kutokea siku ya leo. Naam, nchi ya Kenya siku ya leo imeshuhudia maandamano makali na kutoka sehemu mbalimbali wakilalamikia gharama ya mafuta. Sasa siku hii hii ya leo kuna hii Energy and Regulatory Authority EPRA ambayo kila tarehe 14 tukielekea tarehe 15 ya kila mwezi wanapitisha bei mpya za mafuta ama bei ambayo Wakenya watanunua mafuta nayo kwa mwezi ujao mpaka tarehe 14 tena watakapopitia tena kuangalia kama wanashusha ama wataongeza. Sasa EPRA siku ya leo kukiwa kuna maandamano ya kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta, wamekuja na ongezeko ama wameongeza pesa zitakazolipiwa kwa umeme. Yaani kwenye token ile ambayo unanunua ya kawaida, wameongeza pale pesa utakayoweza kulipa. Hebu nikusomee taarifa hii. EPRA adds 110.33 cents forex surcharge and water levy to May power bills. Kwa hivyo kwa Mei, kwa mtu atakaye kwa bill ya Mei watakayokumbana nao wa Kenya utakuwa umeongezewa 110.33 cents. Haya, taarifa hiyo inaendelea kusoma hivi. The Energy and Regulatory Commission Authority EPRA has announced three new changes that will hit your May 2026 power bill. The Energy and Regulatory Body made this announcement via notice adding a foreign exchange fluctuation adjustment of 110.33 cents per kilowatt hour. This is roughly cash 1 plus 10 cents extra per unit you use. Hem, tusikize vizuri. This is roughly 1 shilling plus 10 cents extra per a unit you use. Yaani kwa kila unit utakayonunua ya tokens utakuwa unaongezewa 1 shilling and 10 cents kwa kila unit yenye unatumia. Pursuant to Clause 1 of Part 3 of the Schedule of Tariffs 2023, notice is given that all prices for electrical energy specified in Part 2 of the said schedule will be liable to a fuel energy costs charge of plus 3 306 Kenya cents per kilowatt for all meter readings to be taken in May 2026, stated EPRA. Sasa msikilizaji, kama sio kukuwa very insensitive, siku ya leo ni siku ya maandamano ambayo watu wa matatu, watu wa magari, sekta mzima ya transport, watu wamesusia kazi zao kuingia barabarani ama kuacha tu shughuli za usafiri zisifanyike kwa ajili ya kuishinikiza serikali kuangalia jinsi watakavyoweza kupunguza bei ya mafuta. Ndio hiyo hiyo siku ambayo hawa hawa wanaodhibiti bei ya mafuta wanaongeza bei ya umeme. Kwa kila unit moja ya stima ambayo utatumia utaongezewa shilingi 1 na senti 10. On the very day yenye Wakenya wametoka kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta. How insensitive is a government to its people?
that people are out there trying to see if there can be a lower, there can be a way to have the fuel charge come down, is the same day that this same government thinks of going to add more charges on electricity. Msikilizaji, EPRA wameongeza bei hii ya umeme, na asubuhi ya leo nimemsikiliza John Mbadi ambaye ni CS wa Treasury pale akipata kuzungumza kuhusu ongezeko la bei ya mafuta. Akasema kwamba akirudi Ruto watatafuta njia ama watatafuta mbinu, ikiwa kuna kitu tofauti kitaongezeka ndo bei ya mafuta irudi chini. Yaani ni watu ambao wanaonekana kama ni kama wanasaidia lakini hawasaidii. Kwa sababu ukipunguza mafuta ukaongeza umeme, gharama ni ile ile. Wakenya wanaipata vile vile, kwa sababu hakuna Mkenya ambaye ategemee umeme popote pale. Kwa hivyo unavyoonekana kupunguza mafuta lakini ukaongeza umeme ni sawa la, kwa sababu watu wale wale ndio wanabeba mzigo. Yaani ni kama kupoteza tu taswira ya kwamba kuna bei ya mafuta ni nafuu nchini Kenya, lakini bei ya vitu vingine ni kubwa zaidi. Yaani kwa mfano ni kama unaonekana kama unataka kusaidia lakini hausaidii. Msikilizaji, hebu endelea kutufuatilia kwa maana ya kuendelea kupata taarifa zetu punde zinapotokea. Jina langu ni Presenter Guton, zidi kupiga subscription, zidi kutufuatilia.